Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi, bado amezidi kuwa mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametia neno kuhusiana na Dulla Makabila na Rushaynah. Naona bwana Dulla Makabila na Rushaynah kuonekana bwana wameungana pamoja ili kumuumiza Haji Manara pamoja na Zailisa. Na hapa bwana Mange Kimambi ameposti video ambayo inamuonesha Dulla Makabila akiwa na Rushaynah na kuandika kwamba nyie amkeni, mnalala mna hela na kojoa, kumbe kuna wife swipe, alafu hamjaniambia haujaniambia Rushaynah. Haki nchi bwana, ndo maana hata maandamano hawaendi. Anasema mambo wanayoyapenda ndo haya. Anasema nyie nchi hii mimi siyami aisee. Kumbe naishi, anasema kwamba kumbe naishi Marekani, basi na ngoja nirudi Bongo. Kwa hiyo Manara yuko na kiboko wa Dulla Makabila na Dulla naye yuko na kiboko wa Manara. Anasema du, ila Zailisa na Rushaynah wapewe maua yao. Hawa ndo roli heavy wetu wa Bongo. Anasema kwamba wanajua kutunyoshea wanaume jeuli. Sasa wana app, nipeni masaa machache niwaletee habari kamili. Kama hii ni serious au ni kiki. Na kama kweli ni serious imeanza lini? Naingia chimbo dada yenu kwenye hapo, nishaposti video zingine kama 6. So baada ya kuwa amesema hivyo, kiukweli hapa comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba dada, ungemwambia ukweli mwanamke mwenzako kwamba anatumika tu, mwisho wa siku yeye ndo anaonekana hamna kitu na atakuwa amejizalilisha na kujishushia heshima sana. Huu ni ujinga kutumika hapo, kwamba huu ni ujinga kutumika hapo, wote wanaonekana bado hawaja move on. Yakaja akasema kwamba bado hawaja move on ndio maana wanahangaika. Yakaja akasema kwani lazima aishi vile utakavyo wewe? Watu wanalipwa kutengeneza kiki. Anasema kwamba wewe kaa ndani, wacha ajizalilishe, maana humjui hakujui. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna tofauti hapo, Zailisa na Manara wamependana, hawa Dulla Makabila wanalipiza kisasi. Anasema kwamba hawadumu na penzi halifiki kokote, kwa sababu kwamba hao wote ni wahanga na wanajaribu kuforce furaha. Wapi mzungu mzungu hamumuwezi nyie. Yakaja akasema hata msipodumu kikubwa kukomoana, maisha yaendelee. Okay. Yakaja akasema wote wanateseka na huba la Zai na Buga. Yakaja akasema sema kwenye hii vita bwana anayeumia ni Manara, full stop. Yani mpaka huruma nyie. Kwamba bwana anayeumia ni Haji Manara, kwamba anaumia mpaka huruma. Yakaja akasema msanii mmoja akiungua watu wengi sana watawaka. Kwamba bwana msanii mmoja akiathirika basi wengi sana wataathirika. Lakini sidhani kama eti wenyewe wanakuwa hawalijui hilo kwamba baina yao kuna watu watakuwa labda na magonjwa na nini. Sidhani kama eti wanapo kwenda kukutana from nowhere tu unafika mnafanya bila hata kupima. Nadhani aga wanachukua vipimo na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba huyu dada angelikuwa anajua alivyo mzuri, basi angelikaa akatulia tu. Hope ni marafiki tu ndo wanaomwangusha. Kwa sababu kwamba both team to score. Yakaja akasema namuona Manara atakavyojimaliza viela vyake vya matangazo kwa kutaka mashindano na watoto wadogo. Haya nyie Manara Media jiandaeni kucheleweshewa mishahara. Anasema kwamba kwa ajili ya huyu kibabu wenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata Ruby aliigiza hivyo hivyo kwamba hata Ruby aliigiza hivyo hivyo kwa Mo akijua anamuumiza Kusa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mwanamke pekee anayejua kumtingisha Manara ni Rushaynah. Pia akaja akasema hii vita bado haijaiva.
Kwa sababu kwamba kwani Ommy Dimpoz kaingiaje hapo? By the way, Mange Kimambi amesema kwamba Ommy Dimpoz tunaomba wapewe tangazo moja la hatari. Muda wao wa kiki ndo huu. By the way, Mange Kimambi anamuomba Ommy Dimpoz atengeneze tangazo ambalo litawahusisha Dulla Makabila pamoja na Zailisa. Yale matangazo ya manguo manini, yule jamaa si mtu wa GSM pale. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila ni huzuni bwana kuliko ila ni huyu mdada ni mzuri kuliko twiga. Huyu akaja akasema kwamba tunasubiri nani atawahi kuachwa kati ya Dulla na mzungu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, raha hizi jamani, umbea tunao na tunatamba nao. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii nchi hapana ise Tanzania, Tanzania my stress, Tanzania my stress sijui nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba we kiboko moto, alafu alivyo mzuri sasa wa moto, Dulla Makabila ongera ise. Anasema hiki ni kifaa kweli kweli. Naona bwana. Huyo akaja akasema pia kwamba hii nchi bwana inafaa kuongozwa na Trump, yani kutanoga hatari. Huyo akaja mwingine akasema kwamba Dulla bado ana haha, anajaribu kurudisha furaha kwa kufosi. Huyo akaja akasema pia kwamba wewe hata hujui dunia inaelekea, dunia inakuelekea na fikra zako za kimaskini. Hapo yupi mwenye show na anazidi kujibrand, kwamba hapo yupo kwenye show na anazidi kujibrand zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu ndo ukweli mkuu, dogo bado ana haha na yule mwanamke kwamba ingekuwaje yeye mwenyewe ndio alimuacha, anajaribu kutafuta unafuu wa maumivu alionayo. Kwa sababu kwamba jamani hata wanogi hata kidogo fyu. Yakaja akasema hao wote wanateseka na penzi la mzungu na Zailisa, hawana lolote. Kwa sababu kwamba Rushaynah anajishushia brandi, Zailisa brandi na panda. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani alivyopisi kali angelikaa kimya, piga deals zake za maana, angezidi kuonekana classic, ila hapo puu yeye ndo kaonekana wabuza sasa. Sijui nani alimshauri. Anyway, labda kalipwa vizuri, ila Rushaynah ni mzuri sana. Anasema kwamba hiyo haipingiki. Rushaynah ni mzuri sana. Kwamba hiyo haipingiki. Okay.